Your love is patient. Yes, you fill my life with so much peace and joy. Yes, hallelujah. You're amazing. You make my life feel brand new. Hallelujah, yes. All your promises are yes and amen. You're not a man, you never lie. Hey, yes. Hey, you're amazing, Jesus. You make my life feel brand new. Yes, you will. All your promises are yes and amen. You're not a man, you never lie. Hey, Jesus, your love is too much. Oh, yes, yes, too much. Yes, oh, yes, Jesus, your love is too much. Oh, yeah. Too much, too much, too much. Jesus, your love is too much. Come on, yes, yes, oh, your love is too much. Oh, I have to live your love. I have to live your love. Jesus, your love is too much. Oh, yes, your love is too much, Jesus. I love the way you love me, Jesus. I love the way you love me. Jesus, your love is too much.
Nasoma Biblia kabisa.
Oh, you are good readers of Bible, real.
Just clap for yourself.
Weekubireko mu ngalo.
Amen.
Amiina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Matendo ya Mitume 2:1-3.
Ebikolwa by'Abatume 2, 1 up to 3.
Mtu mmoja tusomee ambaye yuko tayari.
Let one person read for us who is ready.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya mtume.
We thank the Lord for Apostle.
Alikuwa hospitali na kama leo yuko katikati yetu, tunasema jina la Bwana libarikiwe.
He was in hospital. And if today is in our midst, we say the name of the Lord be blessed.
Najua wengi wanapasuliwa wanakufa.
You know, many are operated and die.
Zaidi hii mwaka ni mwaka wa watumishi ya Mungu kukufa.
Mostly this year, many mighty men of God have died.
Unasikia huku sijui pastor amekufa.
You hear on the other side, pastors died.
Unasikia huku bishop amekufa.
You hear the other side, bishop has passed on.
Lakini kwa ajili ya maombi yenu aliingia kwa sieta na karudi mzima.
But because of your prayers, he entered into the theater, came out well.
Tunasema Mungu awabariki kwa maombi yenu, kwa support yenu, kwa pesa zenu.
We say God bless you, bless you for your prayers, for your support, for your money.
Yeah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Sema amen.
Say amen.
Kama umeokoka sema amen.
If you are saved, say amen.
Kama Roho Mtakatifu anaishi ndani yako sema amen.
If Holy Spirit dwells in you, say amen.
Hallelujah. The Holy Spirit is a fire.
Hallelujah. Ah, Omwoyo Mutukuvu muliro.
If you have a Holy Spirit, you'll behave like a fire.
Bw'obeera n'Omwoyo Mutukuvu, ojja kweyisa ng'omuliro.
You can't be cold.
Toyinza kubeera ng'onnyogoga.
You need to be like a fire.
Olina okubeera ng'omuliro.
Anytime you pray, the fire will come out.
Bw'oba ng'osaba, omuliro gujja kufuluma.
Anytime you fight, anytime you fast, the fire will come out in the camp of the enemy.
Bw'oba ng'olwana, bw'oba ng'osiiba, omuliro gujja kugenda mu kampu ya mulabe.
The person who have the Holy Spirit can't behave like you with fear.
Omuntu alina Omwoyo Omutukuvu tayinza kubeera munnyogovu nga ggwe, ajja kuba n'okutya.
Hallelujah. You need to change your character.
Amiina. Olina okukyusa embala yo, olina okukyusa engeri gye neeweeyisa, olina okukyusa engeri gy'okolamu, kubanga toli wekka.
You need to change your behavior. You need to change how you can walk. Because you are not alone. You have the God Father, the God Son, and the God Holy Spirit.
Olina Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu.
That means you are full of Trinity.
Ekitegeeza oli mujjuvu Obusatu.
You can't fear anything.
Toyinza kutya kyonna.
Say amen.
Gamba amiina.
I want someone to shake his body.
Njagala omuntu omu yeenyeenyeko.
Say that I'm not alone.
Gamba siri nzekka.
Hallelujah.
Haleluya.
Today is the day of fire.
Leero lunaku lwa muliro.
Today is the day for miracle.
Leero lunaku lwa byamagero.
Today is the day for joy.
Leero lunaku lwa ssanyu.
Today is the day for peace.
Leero lunaku lwa mirembe.
Hallelujah.
Haleluya.
If you didn't eat this morning, I will give you the food today.
Bw'obanga tewalidde enkya leero, nze nja kuwa emmere leero.
If you didn't take the tea, today we'll have a coffee.
Oba tewanywedde kyayi, leero nina kaawa.
Say amen.
Gamba amiina.
If you are sick today, remember the Holy Spirit is a healer.
Bw'oba oli mulwadde leero, jjukira Mwoyo Mutukuvu ye muwonya.
You will go back the healing in the name of Jesus.
Era ojja kuddayo ng'owonyezeddwa mu Yesu Kristo.
I see someone who will got the healing today.
Ndaba omuntu omu agenda okufuna okuwonyezebwa leero.
I see someone who will go back the joy.
Ndabayo omu ajja kuddayo n'essanyu.
I try to give people chips, but they are not receive it.
Bannange, mpa abantu chips naye ndaba tebatwala.
I try to give people pizza, but they are not understand.
Ngezaako kuwa abantu, ngeza kuwaako abantu pizza naye tebantegeera.
Hallelujah.
Haleluya.
Who like pizza today?
Ani ayagala pizza leero?
Receive it in the name of Jesus.
Kitwale mu linnya Yesu Kristo.
There is a spirit pizza today.
Waliwo pizza ow'omwoyo leero.
Hallelujah.
Amiina.
We are talking about the Holy Spirit.
Twogera ku Mwoyo Mutukuvu.
Say amen.
Gamba amiina.
Hallelujah.
Haleluya.
The Holy Spirit didn't just come in the New Testament,
Omwoyo Mutukuvu teyajja buzzi mu ndagaano empya, naye mu ntandikwa.
but in the beginning, hallelujah, before God created the world,
Amiina. Nga Katonda tannatonda nsi,
the Holy Spirit was there.
Omwoyo Mutukuvu yaliwo.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Roho Mtakatifu alikuweko tangu mwanzo wa kuumbwa dunia.
Holy Ghost was there before the creation of the world.
Hakukuja wakati ambapo Yesu alizaliwa,
He did not come at the time when Jesus was born.
lakini Roho Mtakatifu alikuweko tangu mwanzo wa dunia.
But Holy Ghost was there before the beginning of the earth.
Ndiyo maana katika kitabu cha Mwanzo sura 1 kinasema
That's why in the book of Genesis chapter 1 says,
tumfanye mtu kwa mfano wetu.
let us make man in our own image.
Mungu hakusema nimufanye mtu,
God did not say that, let me make man.
lakini alisema sisi tumufanye mtu.
He said, we make man.
Sisi, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tumufanye mtu kwa mfano wetu.
We, God Father, God the Son, God Holy Spirit, we make man in our own image.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alikuweko, vitu viliumbwa, milima ziliumbwa, bahari ziliumbwa.
He was there. Things were created. Every mountains were created.
Sema amene.
Seas were created.
Binadamu aliumbwa, Roho Mtakatifu alikuweko.
Human being was created. Holy Ghost was there.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wanaongea tumfanye mtu.
That's why they're saying we make man.
Kulikuwa utatu mtakatifu, malaika walikuweko, na hiyo kikao hakikuwa cha mtu mmoja, lakini kulikuwa kikao cha utatu mtakatifu ambaye watatu ni Roho Mtakatifu.
There was Trinity. The angels were there. And where they sat, it wasn't over one person. There were many people of Trinity, of holiness. The third is the Holy Ghost.
Wakasema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
They said we make man in our own image.
Yaani wewe ni mfano wa Mungu, wewe ni mfano wa Kristo, wewe ni mfano wa Roho Mtakatifu, wewe umebeba tabia za Mungu, wewe umebeba tabia za Kristo.
That you are in image of God. You are image of Christ. You are in image of Holy Ghost. You are carrying character of God. You are carrying the character of Christ.
Wewe na mimi tumebeba tabia za Roho Mtakatifu.
You and me, we are carrying character of Holy Ghost because you are full.
Yaani wewe umejaa vile Mungu amejaa, pia wewe umejaa.
As God is full, even you are full.
Haleluya, sema amen.
Hallelujah. Say amen.
Tukitafuta Mungu wa kuumba, pia wewe ni muumbaji.
If we create, we will seek for God of creating. You are also a creator.
Bwana sifiwe sana. Ndio maana maandiko inasema una nguvu ndani ya kinywa chako, una uwezo wa kufunga na una uwezo wa kufungua, una uwezo wa kuumba na una uwezo wa kujenga.
Praise the Lord so much. That's why the writing says there is power in your own mouth. You have the authority of fasting. You are also have a power to lose. You can create. You can build.
Pia wewe ni muumbaji.
Even you are a creator.
Ndio maana Mungu anaweza katengeneze mtu na amweke ndani ya tumbo ya mwanamke na akae ndani miezi 9, na baada ya miezi 9 mwanamke anatoa mtoto.
That's why God created human being and put in the woman's womb and stays 9 months. And after 9 months, a woman removes the child.
Wewe ni muumbaji.
You are a creator.
Sema amen.
Say amen.
Ndio maana mtoto ama mtu akitaka kujitokeza, kunakuwa uumbaji wa Baba, Na mama.
That's why a child, if he wants to come up, there is power of creation Of father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Ndio maana tukiangalia Mungu muumbaji, tunakuona wewe pia uko na hiyo roho ya uumbaji, uko na hiyo karama ya uumbaji, uko na hiyo nguvu ya uumbaji.
When we see the God creator, we see you also. You have the spirit of creation. You have that gift of creating. You have that power of creating.
Ambia jirani yako, mimi ni muumbaji kama Mungu.
Tell your neighbor, I'm a creator like God.
Ninajua leo utaumba kile chote unataka, utakiumba na kitavaa mwili, na kikishavaa mwili utakuja hapa kushuhudia.
I know today you'll create everything that you need. You will create it until put on flesh. And when it has put on flesh, you will come here to testify.
Sema amen. Haleluya.
Say amen.
Inabidi leo uumbe kitu, maana wewe ni muumbaji, wewe ni Mungu mdogo.
Today you must create something because you're a creator. You are a small God.
Tukiangalia sasa kazi ya Kristo, Yesu akasema, yale niliyafanya hata nyinyi mtafanya zaidi yangu, maana mimi ndani yenu, haleluya, na nyinyi ndani yangu.
When we see the work of Christ, Jesus said, what I've done, even you, you will do more than I've done. When I'm in you and you in me, whatever thing I'll do, you will also do it.
Sasa chochote nitafanya, nyinyi pia mtafanya. Nilitenda miujiza, nanyi mtatenda miujiza.
I did miracles, and you will do also miracles.
Nilifufua watu, nanyi mtafufua.
I rose people, you will also resurrect people.
Nilitembeza viwete, nanyi mtavitembeza.
I made the lame walk, you will make the lame walk.
Yale niliyafanya, nanyi mtayafanya.
What I did, even you will do it.
Pale nilipita, haleluya, haleluya, sema amen.
Where I pass, you will also pass. Hallelujah. Say amen.
Yesu akasema, nimewapa mamlaka, nimewapa uwezo.
Jesus said, I've given you authority. I've given you power.
Kile nilifanya mtafanya zaidi.
What I did, you will do more than I've done.
Kile nilitenda mtatenda zaidi.
What I did, you will do more.
Miujiza nilifanya mtafanya zaidi.
The miracle I did, you will do more.
Kwa hiyo wewe ni ndani ya Kristo na Kristo ndani yako, una uwezo wa kutenda miujiza.
So that you are in Christ and Christ in you. You have the authority of doing miracle.
Maana Yesu akasema, ninaenda kwa Baba, lakini nyinyi mwende ulimwenguni pote.
Because Jesus, he said, I'm going to the Father, but you go all over the world.
Pale Yesu hakufika, wewe utafika, maana yuko ndani yako.
Where Jesus not reach, you will reach there. Because he's in you.
Mwimbaji akasema, ukitaka kunichapa, chapa kwanza Yesu ndio unichape.
The singer said, if you want to beat me, beat Christ first, then beat me.
If you want to reach me, first reach Jesus, then you will come to me.
Oba oyagala kundoga, sooka ologe Yesu, awo olyoke ondoge.
If you want to kill me, kill Jesus first and you will come to me.
Oba oyagala kunzita, sooka otte Yesu Kristo olyoke ojje onzite.
If you want to do something, you will find Jesus, later will come to me.
Bw'oba oyagala kukola ekintu kyonna, ojja kugamba Yesu, yo Yesu ali mu ggwe, ate naawe oli mu Yesu.
Jesus is in you, and you in Jesus, and the work of Jesus is in you.
Ate omulimu gwa Katonda,
Everything Jesus didn't finish.
ekintu kyonna Yesu ky'ataamaliriza, Katonda akumpeera omukisa.
God bless you. You are very smart. This is American style.
Oli smart nnyo. That is American style.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say amen.
Gamba amiina.
The Bible says, Jesus told them, the place I didn't reach, you people will go.
Bayibuli etugamba, Yesu yabagamba, we saatuuka mwe mujja gendayo.
That's why Jesus came there 3 years.
Ky'ova olaba Yesu yaliwo myaka 3 gyokka, kubanga yamanya w'oli, yamanya nti ojja kweyongerayo, yamanya nti gwe mw'oli mu Yesu oyinza okukola ekisingako okumusinga.
The ministry for 3 years. Because they knew you were there. Because they knew you will continue. Because they knew that you, with Jesus, you can do better than him. Tell your neighbor, neighbor, I have a mission and I will not die before I accomplish my mission, the one who Jesus given to me.
Gamba mulirwanawo, mulirwana, nina mission era sijja kufa nga sinnamaliriza ekiruubirirwa kyange Yesu gye yampa.
Say amen.
Gamba amiina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. You are not alone.
Hallelujah. Toli wekka, aa, toli muntu wa bulijjo.
You are not a normal person. Don't despise yourself. If people can say you are nothing, tell them I'm nothing.
Ky'ova olaba abantu bagamba toli mukabuntu, gamba siri kabuntu, nze ndi muntu.
I'm someone. Say amen.
Gamba kamiina.
Don't complete the word of people, but cancel the word of people.
Aa, tomaliriza ebigambo by'abantu, bisazeemu bye bakwogerako.
Don't complete what they say, but cancel and write something about yourself.
Tomaliriza kye bakwogerako, naye gamba sazaamu, wandika ekituufu ebikukwatako.
Say amen.
Gamba kamiina, kubanga mannya mangi abantu be bakuyita, naye sazaamu amannya ago, teekako amannya amatuufu, kubanga oli muntu, olina gy'olaga era ojja kubako ky'okola.
Don't allow the name people are calling you, but cancel that name, but put the right name, because you are someone, you are going somewhere, and you will do something. Yes, hallelujah.
Weewaawo.
Bible says, Yesu akakuja, akazaliwa.
Bayibuli egamba Jesus came, he was born, he had a mission.
Alikuwa na mission. Alizaliwa ndani ya tumbo ya mwanamke.
He was born in the womb of a woman.
Na wakati alizaliwa akabatizwa.
And when he was born, he was baptized.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Na alipobatizwa akaambia mitume, mimi nimekuja lakini nitaenda.
Well, after baptism, he told the apostles, for me I've come, but I'll go back.
Mitume wakamwambia, huwezi kuenda, maana wewe ni mfalme wetu, umetupa nguvu na hakuna kule utaenda.
The apostles told him, you can't go because you are our king. You have given us power, and nowhere you'll go.
Yesu akawaambia, nisipoenda hamtapata nguvu.
Jesus told them, if I don't go, you'll not get power. If I don't go, you'll not have authority.
Nisipoenda hamtakuwa na mamlaka. Inabidi niende ndio niwape kazi, lakini nikibaki hapa hakuna kazi mtafanya.
But it needs me to go, then I give you work. If I remain here, there's no work you'll do.
Sasa mimi nimekuja, na wakati nimekuja nitapigwa, nitateswa, nitadharauliwa, lakini baadaye nitaenda ili nyinyi pia muenjoy nguvu, muenjoy upako, muenjoy mafuta, muenjoy miujiza, muenjoy pia nyinyi kuingia na action.
Now me, I've come. When I came, I'll be beaten, I'll be despised. Later I'll go back. But you also, use that you enjoy the power, you enjoy the anointing that you enjoy, the anointing that you enjoy, the miracle that you enjoy, also to enter into the action.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilibidi aende, maana asingeenda wewe usingeokoka.
It needed him to go back. Because if he didn't go, you wouldn't get saved. If he didn't go, you wouldn't know how to pray.
Asingeenda usingejua kuomba.
If he didn't go, you wouldn't know how to fast.
Asingeenda haungejua kufunga.
If he didn't go, you wouldn't cast out demons.
Asingeenda haungemea mapepo.
If he didn't go, you wouldn't know that even you have authority.
Asingeenda haungejua ya kwamba pia wewe una mamlaka. Ilibidi Yesu aende.
It needed Jesus to go back.
Bwana sifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakampiga, wakamtemea mate, wakamdharau.
He was beaten. They spat on him. They despised him.
Haya yote alikuwa anayapitia ili atoe vitu, atoe vitu vichafu ndani yako, atoe udhaifu ndani yako, atoe uoga ndani yako.
All the shame he passed through. That removes things. It removes dirty things out of you. That removes lessness in you. That removes the fear in you.
Bwana sifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Atoe kujidharau ndani yako.
That removes being despised.
Maana wakati watu wanapokudharau na unakumbuka Yesu alidharauliwa, unasema Yesu pia alidharauliwa, hata mimi itapita.
You know, when people despise you, and you remember Jesus was despised, you say Jesus also was despised. Even me, I'll pass.
Watu wakikucheka, watu wakikusaliti, unakumbuka Yesu pia alipita pale.
When people laugh at you, when people betray you, remember Jesus also passed there.
Unasema hata Yesu wangu, bosi wangu alipita pale, hii itaisha.
You say, even my Jesus, my boss, he passed there. Even this one will end.
Bwana sifiwe sana. Hiyo ndio kazi Yesu alikuwa akifanya, alituachia mfano.
Praise the Lord so much. That's what the work Jesus did. He left us example.
Bwana sifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Kuna pastor mmoja alikuwa anasema, alikuja kuona apostle hospitali, akamwambia ukimchapa anakuchapa.
There's one pastor was saying, he came to see a apostle in the hospital. He told him, if you beat him, he whips you.
Bwana sifiwe sana.
Amen. Jesus, he said that when they beat me, my children, when they are beaten, they'll remember I was beaten, they'll forgive.
Akasema ya kwamba wakinipiga watoto wangu wakati watapigwa watakumbuka nilipigwa, watasamehe. Bwana sifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Na alipomaliza mission akakufa.
When he finished the mission, he died.
Walijua hatafufuka.
They didn't know that he would resurrect.
Bwana sifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ilibidi apitie kifo ili upate uzima.
But he needed to pass through death that you get life.
Ndio maana wakati wachawi wanaleta mapepo za kukuua, Yesu analeta uzima.
That's why when witches bring demons of killing you, Jesus brings life.
Wakati magonjwa inakuja, wengine watakufa na hiyo magonjwa, lakini wewe utapona, maana Yesu alikufa ili wewe upate uzima.
When sickness comes, others will die with that sickness, but for you, you'll get healed because Jesus died, that you get life.
Bwana sifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Watu wanagonjwa vichwa na wanakufa, wengine wako na magonjwa mbalimbali ambao wewe uko nayo sahi unatembea nayo.
People feel headache and they die. Others have different sickness that which you have right now, but you move with it because Jesus, he died and he overcame death.
Ni maana Yesu alikufa akashinda mauti, ndio maana uko hai leo, na hautakufa bali utaishi.
That's why you are alive today. And you will not die, you live. You will not die in the hands of men, but you'll die in the hand of God.
Hautakufa kwa mikono ya wanadamu, lakini utakufa kwa mkono ya Mungu. Ndio maana huwezi kufa na accident, ndio maana huwezi kufa usiku.
That's why you can't die with accident. You can't die at night.
Wengine wanalala wanakufa, lakini wewe unapolala Yesu anakesha kwa ajili yako.
Others die, sleep and die, but when you sleep, you reach morning because of Jesus.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe. Mungu ambaye ni Mungu tu, hauwezi kumlinganisha na Mungu mwingine.
Our God is God. He is just God. You cannot compare him with another God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Tumemwabudu Mungu tofauti.
We worship different God.
Tumeamini Mungu ambaye alikufa na akafufuka.
We believe in God who died and resurrected.
Tukiangalia wengine wameabudu watu wamekufa na hawakurudi.
When we see other people, they have worshipped other people. People have died and they did not resurrect.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Hapo ndio tuko tofauti.
That's where the difference comes in.
Sema amen.
Amen.
Kuna wale wa Simo Kimbangu.
There are those smoke bango.
Kimbangu. Haleluya.
Amen.
Wameabudu ule ambaye ni anaitwa Simon,
They worship Baal, who is called Simon, and that is the apostle.
na huyo ndio mtume wao, lakini alikufa na hakufufuka.
But he died, he did not resurrect.
Tukiangalia wenzetu wako na mtume wao ambao ni Muhammad, alikufa na hakukurudi.
When we see our fellow other people, they have the apostles, who is Muhammad. He died, he did not come back.
Ndio, amen. Ndio wanasema wakule nguruwe, maana nguruwe ilikula maiti yake.
Amina.
That's why they say we should not eat, they should not eat pork because pig ate the apostle.
Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Lakini Yesu Kristo ambaye tulimwamini, ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, alikufa akashinda mauti.
But Jesus Christ, the one whom we believed, the one who is the savior of our life, he died. He overcame death.
Na wakati alishinda mauti, akakupa uwezo, akakupa mamlaka, utawale udongo, utawale pesa, utawale dhahabu, utawale kila kitu.
And when he overcame death, he gave you power. He gave you authority that you reign over world, you reign over money, that you reign over gold, that you reign over everything.
Ukiangalia vizuri, mavazi tunavaa imetoka kwa udongo, pesa tunatumia imetoka kwa mti, na mti imetoka kwa udongo.
When you see well, the clothes we put on, it has come from the world. The money we use has come from the tree. And ekisuubizo, bw'obeera ng'olina business, naye nga bizinesi eyagala kugwa, omusuubizo bya Katonda, ebisuubizo bya Katonda, ebisuubizo by'Omwoyo Omutukuvu bijja kuyingira mu bizinesi, biyingirira mu bizinesi.
If you have a business, the business want to fail, the promise of God, the promise of God, the promise of the Holy Spirit will come in your business, will come in the business. You will keep quiet, but the Holy Spirit will come like a businessman.
Ojja kusirika, naye Omwoyo Omutukuvu, Omwoyo Omutukuvu ajja kujja ng'omuliro. Fire! Roshatama yerobosiyarama ribakashatama rosiyaramaka ribakashatama yerobosiyarama.
If I see yellow, I see Museveni.
Oh, ndaba Museveni bwe ndaba yellow eyo.
Say amen. Hallelujah.
Haleluya!
Let God promote you.
Katonda akukuze, Katonda akukuze leero.
The spirit of high level follow you today. Hallelujah.
Robo shatamayero gamba kamiina.
Say amen. I'm talking about the promise.
Twogera ku bisuubizo.
If you are a businessman and your business want to collapse, if you are a businesswoman, something bad want to happen, the promise with the Holy Spirit, you will come down and tell you, my son, move away.
Bw'oba nga oli munabusuubize nga bizinesi yayagala kugwa, oba nga oli mukyala akola bizinesi nga waliwo ekikyamu kyagala kubeerawo, ekisuubizo ey'Omwoyo Omutukuvu ejja kukka wansi, ate n'omuliro ojja kuyitawo,
I'm a businessman. You will bring client to your business, and your business will never collapse.
ojja kuleeta obulamu mu bizinesi yo, bizinesi yo tejja kugwa.
Resebo latakayaba.
Mbroshatama ribashataka.
I don't know if someone is here who have a business.
Simanyi oba waliwo omuntu alina bizinesi wano.
The businessman is coming. This week you are going to start. He will come and he will do something in your business.
Wiiki eno ojja kutandika, ojja kujja era ojja kubaako ky'okola mu bizinesi yo mu linnya Yesu Kristo w'amaanyi.
In the mighty name of Jesus. If I see the glass here, I see promotion.
Bwe ndaba okukuzibwa.
Resebo.
Oh, shatama.
Hallelujah.
Haleluya.
Someone's blink, blink. You can see those colors.
Bannange, leeta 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 leeta.
The Holy Spirit is telling the people, let me pass with my pregnancy.
Omwoyo Omutukuvu agamba abantu, ndeka mpitawo n'omu lubuto lwange.
She's the one.
Yoyo. Amiina nnyo.
Hallelujah. Say amen.
Gamba kamiina.
Jesus tell them, I'm going, but I will give you the promise.
Yesu n'abagamba, ŋŋenda eri Kitange, naye nja kuwa ebisuubizo, ebisuubizo by'Omwoyo Omutukuvu.
The promise of the Holy Spirit. You people not be alone, because I see you people are afraid.
Abantu mmwe temujja kubeera mwekka, kubanga mbalaba muli mutidde, ndaba temweyimiridde bulungi, ndaba mutidde, ndaba temulina buvumu, naye leka nzireyo, kubanga ebisuubizo birina okukka wansi.
You people are not stable. You people are fear. You people doesn't have confidence. But let me go, because the promise need to come down. You are in the office.
Oli mu ofiisi, balwandika ebbaluwa embi, oli mu ofiisi, toli teweekakasa olw'okuzibwa, oli mu ofiisi, abantu bakukwatirwa obujja, tomanyi nti banakuwa contract nate, naye njagala kugamba ebisuubizo by'Omwoyo Omutukuvu bijja kujja mu ofiisi yo, bijja kwogera eri boosi wo, bijja kwogera ku eri omuntu yenna, ojja kwogera eri mikwano gyo.
They are writing bad letter. You are in the office. You are not sure for the promotion. You are in the office. People around you are jealous. You are in the office. You don't know if they renew the contract. But I want to tell you, the promise of the Holy Spirit will come in your office. He will talk to your boss. He will talk to everyone. He will talk to your colleagues and convince them, this is my son.
Bajja gamba ono muwala wange di omwaka guno ojja kukuzibwa, era bajja kukukuza lwa mpaka,
This year, he will give them order and promote you by fire. They will promote you.
bajja kukukuza, bajja kusirika, kubanga ebisuubizo bya Katonda biri ku bwenyi bwo.
They will keep quiet because the promise of God is in your face. They will plan the night, but in the morning, God will cancel.
Bajja kuteekateeka ekiro nti naye ku makya Katonda ajja bisazaamu.
They will say something in the night, but in the morning, they will change their mind.
Bajja kwogera ekintu ekiro, naye ku makya bajja kukyusa ebigambo byabwe.
They will say something in the night, but in the morning, they will call you.
Bajja kubaako kye boogera ekiro, naye ku makya bajja kuyita, jangu eno, kubanga twakoze ekikyamu, naye leero tutegedde ensobi yaffe, era bajja gitereeza.
You come. It was a mistake. But today, we have realized our mistake, and we are going to correct it. I want someone to be connected to the Holy Spirit.
Roshatamayorobosija. Njagala muntu omu yeerobe mu Mwoyo Omutukuvu.
I want someone to be like a fire today.
Njagala omuntu omu abeere ng'omuliro leero.
I want someone to change your mind today.
Njagala omuntu omu okyuse endowooza yo.
I want someone to be someone.
Njagala omuntu omu obeere omuntu.
Ask you, tell your neighbor, you see them, you are seeing me today.
Roshatamayorobosija. Gamba mulirwanaawo, engeri gy'ondabamu leero, enkya tojja kuntegeera, kubanga nja kujja mu sitayiro endala, nja kujja mu sitayiro endala.
Tomorrow, you don't know me, because I will come in another style. I will come in another style. Today you can be
short.
Leero oyinza okundaba, naye enkya Mukama ajja kuwa omukisa, ojja kubeera muwanvu.
But the time God will bless you, you will be tall. Today you can be small.
Leero oli mutono, naye Katonda bw'anakuwa omukisa ojja kubeera munene.
But the time God will bless you, you will be fat. Today you can be black.
Leero oyinza okubeera muddugavu, enkya Katonda ng'akuwadde omukisa ojja kubeera mweru.
Tomorrow the time God will bless you, you will be brown. Not about the soap, not about the bleaching, but about the Holy Spirit.
Nga sigamba nti okozesa ebizigo, naye ebizigo by'Omwoyo Omutukuvu.
Yes.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Inabidi kuwa mvumilivu.
You need to have patience.
Mtu ambaye iko na Roho Mtakatifu anakuwa mvumilivu.
A person who has Holy Spirit is patient.
Kuwa mvumilivu.
Be patient.
Mungu anafanya vile anataka.
God does how he wants.
Anapanga na anakupa kwa wakati wake.
He plans and gives at his own time.
Anasema katika kitabu cha Isaya, mawazo yangu siyo yenu na mpango wenu siyo wenu na njia zangu siyo zenu.
He says in book of Isaiah, my thoughts are not your thoughts. My plans are not your plans. My ways are not your ways.
Inabidi kuwa mvumilivu katika maisha.
You need to be patient in life.
Uwe mvumilivu wa maisha.
Be patient of life.
Ngoja na Mungu atatenda.
Wait, and God will do.
Continue.
Weeyongere okusoma.
Utu wema.
Kindness.
Another one. Hallelujah. Another one.
Endala.
There is no law. Hakuna sheria baada ya hapo.
Eri ebifaanana ng'ebyo tewali tteeka.
Mtu ambaye iko na furaha, hakuna sheria.
A person who has joy has no law.
Hakuna mtu atazuia furaha yako.
Nobody will hinder your joy.
Shida itakuja na Mungu ataitoa.
Problem will come and God will remove.
Magonjwa itakuja na Mungu ataitoa.
Sickness will come and God will remove it.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Hakuna sheria.
There is no law.
Wakati uko na Roho Mtakatifu hakuna sheria.
When you have Holy Spirit, there is no law.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Biblia yangu inasema wakati Peter walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu, wakapata nguvu, wakaondoa uoga, wakafungua milango.
My Bible tells me when Peter, they received the power of the Holy Ghost, they got power, they removed fear, they opened the door.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakafungua mlango.
They opened the door.
Pia wewe mchana wa leo, fungua mlango, ondoa uoga, toka nje, uende ufanye biashara.
Even you afternoon, open the door. Remove fear. Go out. Go and do business.
Toka nje, uende uhubiri Injili.
Go out. Go and preach the gospel.
Toka nje, uende uambie watu Yesu ni Bwana.
Go out. Go and tell people Jesus is Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu wakatoka nje.
When they received the power of the Holy Ghost, when they get out, when they went out, Peter said, you people, hallelujah, listen to the word of God this afternoon.
Wakati walitoka nje, Petro akasema, nyinyi watu, haleluya, sikieni neno la Mungu mchana wa leo. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kila mtu aliongea lugha yake.
Every person spoke his own language.
Waliongea lugha tofauti ambao watu hawakuwasikia.
They spoke different languages, which people could not hear them.
Ninakuombea mchana wa leo, Mungu akupe lugha mpya ile ambaye mapepo hawataelewa.
I'm praying for you this afternoon. May God give you new language that demons will not understand.
Mungu akupe lugha mpya ile ambaye kuzimu hawataelewa.
May God give you new language that hell will not understand.
Those monitoring spirits, let God give you a new language.
Those monitoring spirits, Katonda kuwa olulimi olupya tebajja kutegeera.
They will not understand. Every day they come into your door to see your prosperity, to see your children, to see your miracle.
Bulijjo bwe banaakukira nga balaba okulaakulanako, nga balaba abaana bo, okulaba ebyamagero byo.
Today you are going to receive new anointing, new power, new language.
Leero ogenda kutwala, ojja kufuna amaanyi amajja,
They will not understand.
olulimi olupya ng'emizimu tegitegere.
Hallelujah. The time they opened the door, they came out.
Bwe baggulawo ne bafuluma ne batandika okwogera ennimi.
They start to speak the tongues. Nani hajaongea lugha leo?
Ani agenda okwogera ennimi leero?
Who doesn't speak in tongues?
Ani atayogera nnimi mpya wano?
Another one.
Omukono omulala.
Two. Another one.
Bw'oba nga toyogera mu nnimi mpya.
Yes. Another one. Hallelujah. Another one.
Omulala.
Amen.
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 They can't teach someone to speak in tongues.
Tebayinza kuyigiriza omuntu yenna okwogera ennimi.
This is the work of the Holy Spirit.
Guno omulimu gwa Mwoyo Omutukuvu.
Hallelujah.
Amiina.
Is the work of the Holy Spirit.
Mulimu gwa Mwoyo Mutukuvu.
Kama wamekubatiza na umeamini Yesu, Bwana asifiwe sana, utaongea kwa lugha.
Bwe baba nga bakubatiza and you have believed in Christ, praise the Lord so much, you will speak in new tongues.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna mtu atakufunza, na usiwe haraka.
Nobody will teach you. Don't be fast.
That time will come, you will speak in tongues.
Ekiseera kijja kutuuka ojja kwogera mu nnimi.
Don't copy that tongue for someone.
Togeegeenya nnimi z'abalala.
Hallelujah.
Amiina.
There's somewhere you can go in the church.
Waliwo w'oyinza okugenda mu kkanisa
You find everyone say riba, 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 riba.
n'osanga abantu nga riba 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 riba.
Don't copy.
Togeegeenya.
Everyone have his gift.
Buli omu alina ekirabo kye.
Everyone receive for his own way.
Buli omu afuna mu ngeri ye.
Don't be in a hurry.
Toba mwangu, lindirira.
Just wait. It Will come. Can be after 10 years, can be after 1 year.
Kijja kujja. Kiyinza okujja mu mwaka nga 10, kiyinza okujja mu mwaka gumu, kijja kujja.
It will come. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Yesu yeebazibwe.
Don't copy. Because this one is saying it.
Togeegeenya.
Me also I need to say.
Kubanga bano nabo bakyogera, nange nina okwogera nga bo.
No.
Nedda.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Holy Spirit atakubatiza na atakupa lugha na utaiongea.
Omwoyo Omutukuvu will baptize you and will give you a language and will speak it.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Sema amen.
Say amen.
Wakapokea lugha mpya, wakatoka nje saa 3 ya asubuhi.
They received new tongues. They went out at 9 a.m.
Watu wakasema hawa wamelewa, ndio maana wanaongea lugha tofauti.
People said, those people are drunk. That's why they're speaking different languages.
Mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu, mtu ambaye Roho wa Mungu ni ndani yake, watu hawamuelewi.
A person who has received the Holy Ghost, a person whom Holy Spirit dwells in, people don't understand the person.
Familia yako haitakuelewa, watoto wako hawatakuelewa, mume wako hatakuelewa.
Your tribe will not understand you. Your children will not understand you. Your husband will not understand you.
Utakuwa kama mwenda wazimu.
You will be like a mad person.
Why?
Why?
You can give your money.
Kubanga oyinza okuwaayo essente zo,
You can give your body.
oyinza okuwaayo omubiri gwo,
You can surrender yourself to serve God.
oyinza okuwaayo obulamu bwo okuweereza Katonda.
People, they will not understand.
Abantu tebajja kutegeera.
That is the work of the Holy Spirit.
Gwe kukola kw'Omwoyo Omutukuvu.
Taa yako ilikuwa imezimika, ameiamsha tena, ameiamsha tena.
Emunyenye yo yali nga ezikidde, Katonda agigolokosezza.
Naona ukinunua cement, naona ukinunua blocks, ukijenga, Mungu amefungua na utakuja kushuhudia.
Ndaba ng'oguza simenti, ndaba ng'ogula amataffaali, ng'ozimba. Katonda asumuludde, era ojja kujja owa obujulizi.
Muda wako wa kufanya biashara imefika.
Ekiseera ki ky'okukola bizinesi etuuse.
Haujue kule pesa itatoka, lakini Mungu anaileta.
Tomanyi ssente we zinaava, naye Katonda azireeta.
Kuna mtu atakuja kuomba msamaha.
Waliwo omuntu ajja kujja kusaba okusonyibwa.
Mungu anasema umsamehe, ni funguo ya baraka.
Katonda agamba musonyiwe. Mu kisumuluzo ky'omukisa.
Nimeona wanakushika mkono, na wakati wanakushika mkono, Mungu anasema ya kwamba ulikuwa mbali na muujiza yako, lakini Bwana amekusogeza, na hiyo ni muujiza wako.
Ndaba nga bakukutte omukono. Bwe bakukutte mu mukono, Katonda agamba bw'ati, obadde wala n'ekyamagero kyo, naye Katonda abisemberezza gy'oli, era kye kyamagero kyo.